Kila mtu anaona hapa, hakuna mtu anayeonewa. Yaani ni ujenzi ambao ni kama hatuna engineer au tuko mbali, kama tuna engineer lakini hayuko karibu na kazi yake. Tupende kazi yetu, kila mtu apende kazi yake, na ifanyike utaratibu kabla hata ziara ya kamati ya fedha. Jamani, na nyinyi mtembee kabla hata sisi hatujafika, ili hata mfagia hata njia kidogo. Lakini kufagia njia sio kwa namna hii kwamba kwa kuwa kamati ya fedha inakuja tukimbize nini kiko store. Kwa hiyo unakuta inapigwa rangi, plaster bado, inapigwa rangi, ujenzi bado. Ni kitu cha aibu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tujirekebishe. Naomba tujirekebishe, tubadilike. Tubadilike. Hilo ndio ombi langu. Tubadilike. Na fedha hizo, fedha zilizobaki zipo.
Zipo kwenye kazi.
Sasa wakati ulikuwa unasema kuna baada ya hela kuachiliwa ni kuanzia mwezi wa 8.
Ndio.
Sasa mwezi wa 8 mpaka sasa hivi ni miezi mingapi?
Tumeshazitumia zote, ndo zina vifaa viko stock.
Sasa siku so sasa kuanzia mwezi wa 8 leo miezi mingapi? Jibu swali. Miezi mingapi?
Asante.
Eh?
Ngoja, asante kiongozi. Ndio nimesema kwamba kuna changamoto tulipata hata baada ya hela kuachiliwa.
Ya nini?
Kitu cha kwanza kabisa ni maji.
Hivyo leo ukipewa hela kujenga nyumba yako kuna changamoto? Ukipewa hela kujenga nyumba yako kuna changamoto kweli? Si unafurahia ile hela ufanye kazi ili uingie ndani. Sasa kuanzia mwezi wa 8 hela imeachiwa, leo miezi mingapi? Jengo halijaanza, watoto wanalala madarasani. Jamani, hii nchi inatuangalia sisi eti.
Samahani kiongozi, wakati hela zinaachiliwa alikuwa hivi, labda tu nitoe ufafanuzi kwa sababu na picha ninazo ambazo za kuonesha jengo lilikuwa limefika wapi, lilikuwa nyuma sana. Kwa sababu tulifika hapa nakumbuka na mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyewe mpaka yani alisikitika kwamba tunafanyaje, kwa sababu mbao zilikuwa ziko juu, bati hamna, hamna chochote. Kwa hiyo hata kwa kipindi hicho, kwa kweli niseme ukweli wa Mwenyezi Mungu tumekimbiza.
Mmekimbiza. Kwa hiyo mnamaliza lini?
Tumekimbiza. Tulikuwa tumeweka, tulikuwa tumalize tarehe 15 mwezi wa kwanza watoto wanafunzi waingie.
Ndio.
Lakini sasa ndio imetokea tena changamoto ya maji na mchanga ukawa haupo, yani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tukawa tuna nani? Mwenye mtendaji alikuwa anafuatilia hela kwa nani, anaweza akajibia afisa.
Naona mwenye kata
Anaweza akatusaidia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kweli tangu tumeanza hii kazi imeingia kwenye mgogoro mkubwa, na nadhani hili bweni na wataalamu wanajua tumejenga zaidi ya mwaka mmoja, na nyie kamati ya fedha na mipango mnajua, na tusitafute visingizio. Mimi nafikiri utaratibu wa TASAF una shida sehemu, una shida. Hata sisi tulipoanza hili jengo milioni 138 na laki mbili na hiyo senti, na jamii ilikuwa ichangie milioni 10% ya mradi ambao ukifanya mahesabu ni milioni 13. Lakini mpaka sasa hivi tumekwenda zaidi ya karibu milioni 30, kitu ambacho na sisi imetuingiza kwenye migogoro na vijiji kwamba mlisema 10% ya mradi, lakini mbona leo ile imekuwa nyingi.
wananchi.
Yaani nakwambia hata leo na viongozi wa vijiji hatuelewani, kwa sababu ukishaleta andiko, ukishabadilisha inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi nadhani tusitafute visingizio kwamba mchanga mchanga. Leo hii haya yote ni mchanga ndio amesababisha, na hata kama kulikuwa na shida ya maji sio kwa kiasi hiki ili jengo lifike huku. Nafikiri kuna vitu haviendi vizuri. Kuna vitu haviendi vizuri tangu mradi huu umeanza. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba hata anasema tarehe 15 tulipopaa kwenye kikao pale nje na afisa mipango ilikuwa tarehe 15 au kuna kikao kingine yenyewe mmefanya? Ilikuwa 24 mwezi wa 12 kwamba watoto wanaingia shuleni tayari wanakuta ili bweni lipo tayari. Mpaka na leo hali tena ndio hii. Na kwa hali hii naona kama bado tuna safari mpaka mwezi wa 6. Sasa hebu angalia tumepangiwa watoto zaidi ya 100.
Sasa kama fedha zipo jamani, kwa nini jengo
Kwa hiyo hata kama hizi fedha leo gharama zimeongezeka na sisi tumejivuta. Na mwenyekiti alikuwa analalamika kwamba kama kuna maeneo hayako sawa basi mngetoa taarifa kwa mamlaka husika. Sababu gharama zinaongezeka kila leo mpaka sisi milioni 30. Hata ile nyumba 3 in 1 pale ya watumishi ambayo mwalimu alipokuwa anawasilisha taarifa anasema una upungufu. Kama sio hili jengo limetuvuta tungemaliza, lakini sasa kwa sababu ile ya serikali iko huku tukahamishia nguvu zetu kutoka kule kuja ili tutembee na hela ya nini ya serikali. Kwa Kwa hiyo kwa kweli mwenyekiti, mradi huu una changamoto, na kwa hali hii mnayoiona si ajabu tena kwenye robo ya tatu tukija kufanya ziara tutakuta tu hili jengo halijakamilika, kwa sababu kila tumekuwa tukiweka tunahamisha, tukiweka tarehe ya kukabidhiwa jengo.
Kwa nini kazi za mwaka huu zinakimbiliwa kuskimiwa kabla ya simenti? Kwa sababu kila kazi ina hatua yake. Unaanza msingi tofali, ukishamaliza tofali na za juu, unakuja kwenye plasta au unakuja kupaua, ndio inakuja plasta. Kwa nini utapauaje? Utaiskimuje nyumba haijapigwa plasta? Pale sasa utapigaje plasta tena na wakati una skimu umeshapiga hiyo nani? Hapo tofali utajengaje? Unakimbilia kufunga bodi, plasta bado. Kwa nini? Natakiwa plasta ndio ikiisha ndio ufunge bodi. Sasa ni nini? Mbona kazi ni chafu chafu? Hata hiyo kazi sasa kama unaingia sasa kwenye rangi au kwenye kuskimu, isionekane kitu mchanga ndani, isionekane kitu ya zege wala nini. Mimi naona kwa ujumla kazi kwa kweli zinafanyika chafu kabisa.
Na kazi hii kwa kweli ni chafu. Yaani hata tu ukiangalia hivi, hata kama sio fundi, kazi ni chafu, ni aibu. Angalia tu ule mkanda pale jinsi ambavyo hivi utaunganishaje na mwingine? Maanake kuna mkanda utakuwa hivi, mwingine utakuwa juu, si ndio? Yaani kuna vitu kwenye hii kazi kwa kweli mimi sijui ni huyu fundi aliyepewa au mama. Mama, aisee umetuharibia kazi sana. Yaani ili bweni umetuvurugia, yani mpaka yani TASAF inapoteza sifa kabisa. Yaani miradi ya TASAF huwa inakuwa mizuri na inakuwa na standard na inapendwa, yani kwa sababu ni fedha ambazo ni nyingi zinakuja, wananchi hawaumii. Kazi inaonekana, lakini ili bweni umetuharibia, yani hizi cabinet umekata zinapishana, kuna iliyo juu, kuna iliyo chini, yani kama vile hamna utaalamu uliofanyika kwa kweli. Kwa hiyo mimi nashauri kama fedha hizi zipo, engineer tumpe muda aweke mguu hapa chini, asimamie kazi iishe, na hivi vitu vidogo vidogo ambavyo vinaonekana vina changamoto virekebishwe ili watoto waweze kutumia ili bweni, tusiendelee tena kuchelewa wakati tayari wananchi wameshachangishwa fedha. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nashauri kwamba engineer tumpe muda aweke mguu chini hapa kwa sababu fedha zipo, asimamie hii kazi. Na visingizio vya maji, Lepurko hamna maji, lakini hatujui kulalamika kwamba kazi haijafanyika kwa sababu hamna maji. Tunaenda kuchota maji wapi huko? Tunanunua maji, tunaweka boza, ndio maana mnaona pale Lepurko kazi zote zinaboza hapo pembeni kwa sababu hatuna maji, lakini inabidi tutafute yanakopatikana. Sasa nyinyi mna maji ya kupampu tu kidogo mnalalamika. Kwa hiyo mimi nadhani engineer tumpe muda mfupi wa kuja kusimamia hii kazi na iishe, ili ikiwezekana watoto wakirudi hapa April, wakienda likizo ile wakarudi wakute bweni liko tayari na waingie, na vitanda vitakuwa vinaingizwa humu ndani sasa vile ambavyo vinatengenezwa.
Kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 3 mwaka jana na zilikuja kuachiliwa mwezi wa 8 kwenye tarehe 15. Kwa hiyo kwa kipindi hicho sasa lilikuwa linaenda kwa kusuasua kwa sababu hamna hela za kulipa mafundi, masupplier wanadai hatuna hela za kuwalipa. Kwa hiyo hiyo changamoto ilikuwa ni changamoto ya kimfumo, lakini baadaye ilishughulikiwa mwezi wa 8 tarehe 15 ile ikaanza kutoka, ndo tukaanza tena kukimbiza.
Lakini kuna vitu ambavyo hata mtu hajatoa hizi bottom sijui mbao ana flash huku chini kweli. Tuangalie tu wenyewe, yaani wote tu, hebu tuangalie hii kazi kweli ni inafanyika kwa kufuata nani ujenzi wa nani
Kanuni za ujenzi.
za nyumba za umma, yaani kweli hivi bado haijajengwa tofali au sijui kama inajengwa au haijengwi. Hili liko hapo juu.
Hivi hapo inafanywa nini?
Hapa sasa inafanywa nini?
Yaani pale kwamba mheshimiwa mwenyekiti, pale inajengwa nini? Yaani inafanywaje pale?
Nafikiri inaachwa hapo au? Lakini kule mbona haifanani na kule na hapa? Kwa sababu ni kama hapo sasa. Hapo ni kwamba engineer, hapo inajengwa.
Na kule ni sehemu moja.
Mheshimiwa.
Hii kazi tumechukua, wewe ndio mkandarasi. Mimi nafikiri hii tutachukua, tutafanya kwenye kikao chetu cha majumuisho mtapata taarifa yake kwamba ni lini tutawapa iwe mwisho, deadline, tarehe ya mwisho, kwa sababu mnaye hela, hakuna cha kusubiri. Mfanye marekebisho yanayotakiwa, lakini tutawapa baada ya nani, tutaenda kukaa kikao cha majumuisho, tutawahabarisha kwamba ni lini iwe mwisho wa kazi hii. Tusio tunakuja siku moja kila siku gharama za serikali tukuja kukagua jengo moja mara 20.